Naam, na asubuhi hii hapa basi tuanzie pale nchini Namibia ambapo tunaambiwa kwamba Namibia itamchagua rais wa kike wa kwanza iwapo siasa za Namibia zinazoendelea kuchacha na matumaini ya chama tawala inakwambia yatazaa matunda, taifa hilo litachagua rais wa kike wa kwanza wiki hii. Hata hivyo, hisia za kutokuwa na imani pamoja na harakati za ukombozi kusini mwa Afrika pamoja na hisia za kupinga utawala zilizozidi katika sehemu nyingi za dunia huenda zikaleta tishio katika mafanikio hayo ya kihistoria. Naibu wa Rais Netumbo ambaye mwenye umri wa miaka 72 ndiye ni mgombea wa chama SWAPO ambacho kimeiongoza Namibia tangu uhuru kutoka Afrika Kusini pamoja na ubaguzi wa rangi mwaka 1990. Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ndio rais pekee mwanamke katika bara hili la Afrika kwa sasa. Hivyo kama Nandi atashinda, atajiunga na kikosi hicho cha kipekee. Chama chake ambacho kimekuwa na nguvu kubwa kwa miongo mitatu, ambao kiliona upungufu mkubwa katika msaada katika uchaguzi mkuu uliopita, sasa siku ya jana kilifanya uchaguzi huku kikiwa na kiwango cha ukosefu wa ajira kwa asilimia 19 kama kilivyokuwa miaka 30 iliyopita. Changamoto za kifedha serikalini, maswali kuhusu rushwa pamoja na viwango vikubwa vya ukosefu wa usawa. Anayemtia tumbo joto Nandi ni mpinzani wake mkuu kati ya wagombea 14 wengine ni Panduleni Itula wa chama cha IPC. Pia anakutana na tamaduni za kisiasa pamoja na siasa ambazo zinatawaliwa na taasubi za kiume nchini humo. Hata hivyo, yeye ni kiongozi ambaye anaaminika katika nchi hii yenye idadi ndogo ya watu pamoja na amani, akiwa amehudumu katika nyadhifa za juu kabisa serikalini kwa robo ya karne. Daima nimekuwa nikiamini katika kazi ya pamoja na hivyo ndivyo ambavyo imeniwezesha kufikia nilikofika, alisema. Akitambulika katika mtindo wake wa uongozi wa vitendo, makamu wa rais pia ni mtiifu sana kwa chama ambacho alijiunga nacho akiwa mtoto wa kike. Alikuwa na umri wa miaka 14 tu alipokuwa ni sehemu ya harakati za kupinga utawala kutoka Afrika Kusini ambayo ilikuwa imetawala nchi hiyo ambayo ilijulikana wakati huo kama ni South West Africa tangu kumalizika kwa vita vikuu vya kwanza vya dunia na baadaye kuanzisha mfumo wa siasa za ubaguzi wa rangi. Alitambuliwa kwa ukakamavu wake pamoja na talanta ya shirika kama ni kiongozi wa ligi ya vijana ya SWAPO ambayo ikawa ni hatua ya maendeleo yake ya kisiasa ambayo imejumuisha majukumu ya mawaziri katika mambo ya nje, utalii, ustawi pamoja na habari. Amepata maarifa pamoja na uzoefu mwingi ambao utamweka katika nafasi nzuri ikiwa atachaguliwa kuwa rais wa Namibia. Anaonekana kuwa ni mwenye busara pamoja na mkarimu, hata kwa jinsi ambavyo anajaribu kusema kila kitu kwa njia ambayo hata kama mimi nitaelewa. Itula ni kama kipande kipya cha vitu pamoja na miwani yake, sauti yake nadhifu na kutembea kwake kwa ujasiri, lakini labda anapokupofusha kwa kung'aa kwake. Rafiki yake Maria anasema wapiga kura hawa wawili ni vijana ambao hawajaweza kupata kazi. Daktari wa meno aliyeidhinishwa Itula mwenye umri wa miaka 67 alikuwa ni mfuasi na mkereketwa wa SWAPO, lakini alitimuliwa kutoka katika chama hicho mnamo mwaka wa 2020 baada ya kuwania kama mgombeaji huru dhidi ya Rais Hage katika kura ya maoni ya mwaka 2019. Pia alikuwa ni kiongozi wa vijana na alikaa gerezani kwa muda kabla ya kwenda uhamishoni nchini Uingereza mwanzoni mwa miaka 80. Alirejea Namibia mwaka wa 2013. Miaka 6 baadaye alikuja kwa kishindo kabisa katika safu ya mbele ya siasa za Namibia na akimpinga Geingob katika uchaguzi wa urais baada ya kusema kwamba mchakato wa SWAPO wa kuchagua mgombea wake ulikuwa na dosari. Kuingilia kati kwa Itula katika uchaguzi huo kulipelekea SWAPO kupata mgao wake wa chini zaidi kuwahi kutokea wa asilimia 56 katika uchaguzi wa urais na pia kupoteza theluthi mbili za wingi wake bungeni.
Kama mtu ambaye alikuwa na maisha ya taaluma kando na siasa, anavutia asilimia 50 ya wapiga kura milioni 1.5 walio chini ya umri wa miaka 35, wengi wao wakitaka mabadiliko ya kiuchumi, ajira pamoja na mifumo ya kuboresha kipato chao. Wanasema mtindo wake wa kijasiri na ukakamavu kukataa matamshi ya kisiasa ya Nandi, anasema kwamba umemfanya upande kuungwa mkono na wafanyabiashara pamoja na wasomi ambao wanaongezeka katika mji huo. Lakini wakati Ituli anajulikana kama ni mcheshi pamoja na mfasaha, makamu wa rais anachagua maneno yake ya busara na kuzungumza kwa utaratibu na pia kwa ustaarabu zaidi. Wanasema Nandi anatafuta maelewano na kazi ya pamoja, akisisitiza ushirikiano wa kijamii na kutiririsha ahadi. Pia akiwa ni mwanamke wa kwanza mwenye nafasi ya kuwa rais katika nchi hiyo, anabeba matumaini ya baadhi ya wanawake ambao wanataka mabadiliko kutoka kwa jamii ya mfumo dume. Hata hivyo, Nandi anawakilisha chama cha zamani kabisa kilichojaribiwa na kuaminiwa. Kulingana na mchambuzi katika masuala ya kisiasa Hagris Habele, anasema kwamba ushindani wa karibu kati ya wagombea hao wawili wakuu unaweza kumaanisha kuwa uchaguzi wa urais utaingia katika awamu ya pili ya uchaguzi ambayo haijawahi kutokea, ambayo inahitajika ikiwa hakuna mgombea atakayepata zaidi ya nusu ya idadi ya kura ambazo zimepigwa. Katika nchi jirani ya Afrika Kusini, chama cha Africa National Congress kilichokuwa madarakani tangu mwaka 1994 kililazimishwa kuingia katika muungano kufuatia uchaguzi mkuu wa mwezi Mei. Nikiwa Botswana, mashariki mwa Botswana, chama cha demokrasia cha Botswana kilichotawala kwa takribani miongo 6 kilipata kushindwa na kufedhehesha mwishoni mwa mwezi uliopita. SWAPO inataka kuepuka hatima sawia. Mshindi wa uchaguzi ambao umefanyika siku ya jana atakuwa ni mgombea ambaye anaweza kuaminiwa zaidi katika masuala kama vile ukosefu wa ajira kwa vijana, rushwa, huduma za afya, elimu pamoja na uboreshaji wa miundombinu, huku pia akiwa na uwezo wa kuimarisha uchumi. Chama cha IPC cha Itula anakuambia hakikuwa ni sehemu ya uchaguzi wa mwaka wa 2019, lakini kimefanya vyema katika uchaguzi wa mitaa tangu wakati huo na ina mwonekano mbadala wa kisiasa ambao unaaminika. Imepata sifa kwa jinsi ambavyo imeendesha baadhi ya serikali za mitaa. Sifa kubwa ya Nandi inaweza kuwa ni kwamba yeye kama ni mwanadiplomasia wa Namibia, Tulianeni Kolomoni, aliwahi kusema kwamba anaonekana kama asiyeharibika kimaadili pamoja na mtunza mali za umma.